Yes, kama ambavyo tunajua Young Dar es Salaam Africa inakabiliwa na michezo miwili mikubwa hapo mbele, ambapo mchezo wa kwanza wataupiga Oktoba 22 dhidi ya Mbao Football Club, ukiwa ni mchezo wao wa nne toka kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ama VPL, Vodacom Premier League, ukiwa ni mchezo wao wa nne watacheza dhidi ya Mbao Football Club wakiwa kule jijini Mwanza. Lakini baada ya hapo wana mchezo mwingine mkubwa zaidi wakiwa wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wanacheza dhidi ya Pyramid FC kutokea kule nchini Misri, ambapo wataupigia mchezo huo katika viwanja vya CCM Kirumba huko huko jijini Mwanza. Basi kuelekea katika michezo hiyo miwili mikubwa tumeweza kumsikia ama tutaweza kumsikia makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kupitia hapa hapa Voice Kitaa, ambapo amezungumzia mawili matatu kuelekea kwa michezo hiyo miwili mikubwa. Hembo tupate kumsikiliza makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela.
Ni maandalizi ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club kwa ajili ya mashindano makubwa mawili. Shindano la kwanza likiwa ni la Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na shindano la pili la Confederation Cup, ambapo timu yetu inakuwa na mapambano hayo mawili katika siku hizi chache zijazo. Kwa hiyo napenda niseme kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kuiandaa timu kwa kadri ambavyo tungeweza kufanya. Kwa hiyo timu imeandaliwa vizuri hapa Dar es Salaam na tumehakikisha kwamba yale yote ya msingi yamefanyika ili kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda vizuri katika mapambano hayo makubwa muhimu ambayo yanafanyika siku ya tarehe 22 na tarehe 27. Kwa hiyo hapa katikati wengi mtakuwa mnafahamu kwamba kuna majeruhi, tulifanya jitihada za makusudi kuongeza jopo la madaktari washauri, na hivi ninavyozungumza kwamba hali ya vijana wetu karibia wote wako vizuri isipokuwa wachezaji wawili tu, kwa maana ya Bigirimana pamoja na Banka. Kwa ni wachezaji wawili tu ambao hali yao si nzuri sana, lakini wanaendelea kufanya mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo tunategemea timu yetu kuondoka siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 19 kuelekea Mwanza, ambapo tutakuwa na wachezaji takriban 24 na wachezaji wawili wa timu ya taifa watawajoin wenzao siku ya Jumatatu mara watakapokuwa wamerudi kutoka kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na jopo la wachezaji 26 na tutakuwa pia na benchi la ufundi la watu 7. Hali kadhalika tutakuwa na viongozi wa klabu wapatao kama 4 ambao wataambatana na timu na viongozi wengine watafuata hapo baadaye. Tumeona tuichukulie umuhimu sana mechi yetu kati ya Mbao na Young Africans na hali kadhalika mechi hii ambayo nyingine ambayo tutakuwa tunacheza sisi pamoja na Pyramid ya kutoka Egypt. Kwa hiyo tumeipa umuhimu huu kwa sababu kwanza tunataka tufanye vizuri katika mashindano ya nyumbani kwa maana ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pili tufanye vizuri katika mashindano haya makubwa kabisa katika Afrika kwa maana ya Confederation Cup. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri tuende na kikosi kikubwa, kikosi kipana, mwalimu aweze kuwa na selection nzuri wakati wa kucheza mechi ya Mbao na pia na selection nzuri wakati wa kucheza mechi na Pyramid ya huko Egypt.
Ni Fredrick Mwakalebela huyo makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga akizungumzia maandalizi yao kuelekea katika michezo hiyo miwili, huku mchezo uliokuwa wa umuhimu zaidi ni kuwania kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Pyramids kutoka huko Misri. Lakini wakati huo huo wametoa nafasi kwa mashabiki ambao watahitaji kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea huko Mwanza kuiunga mkono timu hiyo. Wataondoka pia na basi la klabu hiyo ya Yanga, na wao wameombwa wafike katika klabu hiyo, makao makuu ya klabu hiyo Jangwani jijini Dar es Salaam, na watapewa maelekezo zaidi namna gani ambavyo watafanya kuelekea huko katika jiji la Mwanza kuiunga mkono timu ya Yanga. Lakini wakati huo huo, aliyekuwa mwanandinga wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia mzee Sunday Manara, amesema licha ya uongozi wa klabu hiyo kutamani kumrejesha mchezaji Haruna Niyonzima, bado timu hiyo inahitaji muda zaidi wa kuimarisha ubora wao, kwani ndio imekuwa timu ambayo inapoteza pasi nyingi zaidi uwanjani.
Asante sana bwana, nimekusikia, nimekuelewa. Mimi kwa maoni yangu nafikiri Niyonzima ni mchezaji mzuri mkubwa. Kwa hivi sasa ni mchezaji ambayo amewaka sana katika Dar es Salaam, katika Tanzania, na nafikiri ana uwezo bado mzuri, lakini tatizo kubwa la Yanga sio peke yake kuwa Tuna mapungufu ya wachezaji, lakini kuna pungufu vile vile hata hali ya fiziki ya timu yetu sio nzuri. Timu yetu imekuwa na dakika 25, alafu baada ya hapo timu inaanza kupungua kasi kidogo kidogo mpaka mwisho kabisa inakwenda tunakuwa tuna defense sana. Lakini mbali na hayo vile vile nafikiria tumekuwa timu yetu inapoteza pasi nyingi sana tunapokuwa na mpira tunamiliki. Mechi zote zilizokwisha tumekuwa tunapoteza pasi nyingi kuliko ambapo timu inastahili kufanya hivyo. Nafikiri hayo ndio mapungufu makubwa sana. Wachezaji wote ukiangalia wapo wazuri, lakini vile vile lingine ni kwamba tumekuwa na majeruhi wengi sana kwa kukosa mazoezi yalokuwa ya kumiliki ya nguvu. Yani timu yetu imekuwa injuries nyingi ambazo sio injuries, ni fatigue mimi nasema, kama vile misuli kuuma, watu kuwa na miguu inauma kidogo kidogo kwa sababu ambazo.
Pasi na shaka umeweza kumsikia makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela ameweza kuzungumzia kuelekea kwa michezo hiyo miwili mikubwa, ambapo amesema majeruhi wameweza kupatiwa matibabu kwa uzuri kabisa, na sasa hivi ambao wamebaki kuwa ni majeruhi wakubwa ni wachezaji wawili pekee, lakini wengine tayari wako fiti kalkiti kuelekea katika michezo hiyo. Alkadhalika pia umeweza kumsikia Mzee Sunday Manara, baba mzazi wa Haji Sunday Manara kutokea Simba, lakini yeye ni shabiki kipenzi lialia wa klabu ya Yanga. Ameweza kuzungumzia mawili matatu, ambapo tumepata kukisikia kile kinachodaiwa kwamba Niyonzima anatarajiwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Yanga. Ameweza kuzungumzia hilo, lakini pia ameweza kukosoa baadhi ya makosa ikiwemo kupoteza baadhi ya chenga katika michezo ama kupoteza pasi katika michezo ambapo Yanga inakuwa inakabiliana nao. Ndo kama hivyo umeweza kuwasikia Fredrick Mwakalebela pamoja na Mzee Sunday Manara kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa ni Rehema Kavishe, endelea tu kutufuatilia kwa stories zingine kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV.